Lakini kabati kwa nini limewahi kutoka? Maana kama hilo kabati la viatu hapo limekaa sana muda mrefu hapo. Lakini huyu dada umemwaishia sana. Kuna nini kwa katikati hapo?
Lazima tulitoe, unajua hichi ni kipindi cha harusi na yule dada ni harusi. Kwa lazima tumalizie hiyo kazi imalizike, lazima iende. Hakikisha leo tutapiga hiyo mbao ya nyuma, yani leo limalize ile kabati. Sawa, tubakishe shelf ya juu tukuweka sawa basi.
Mimi naondoka. Naondoka. Naondoka na naomba hata usinitafute. Nimechoka. Nimechoka. Mwanaume gani wewe? Nakufumania bado unakuwa mkali. Unashindwa hata kuniomba msamaha mume wangu.
Naomba nisikize mwanamke. Kama unahitaji kuondoka wewe ondoka. Umeelewa? Tena ondoka hata sasa hivi. Kila siku ni maneno, nikiwa kazini ni maneno, nikiwa nyumbani ni maneno. Hivi nifanye nini wewe mwanamke? Ninachokuomba kama unataka kuondoka ondoka. Naomba tu uniachie nyumba yangu na wanangu. Chukua kila kitu chako ondoka. Umeelewa?
Sawa, mimi.
Yaani wanawake sijui wakoje. Nashindwa kumuelewa mke wangu. Ananiambia eti anaondoka.
Ila kama kweli shemeji ameamua kuondoka, utapata mwanamke bora na mzuri kama yeye.
Kwa nataka kuniambia unamjua vizuri mke wangu zaidi ya mimi?
Hapana, nakufahamu wewe kuliko shemeji. Ndio maana na uhakika kuwa matatizo utakuwa ni ya kwako. Badilika bro.
Vipi mwanangu?
Hiyo vipi vipi fundi? Nimefuata kitanda changu. Nimekuja na gari hapo nje. Nataka kubebea.
Sasa ndugu yangu unakuja bila kunipigia simu au kunipa taarifa.
Nije na taarifa gani mwanangu wakati siku zote naongea na wewe kuhusu kitanda? Nisikilize, mimi nimefuata kitanda niondoke nacho bwana.
Mwanangu hatugombani, unajua tunaelezana. Yaani wewe umekuja hapa ungeniambia kama unakuja mimi kitanda changu.
Mimi leo sijaja kwa ajili ya mazungumzo wala maelezo.
Sawa. Sasa ungenipa mpaka jioni alafu jioni uje ufuate.
Hiyo jioni vipi mshikaji wangu bwana? Hiyo jioni vipi? Mbona unataka kunipanga unaniletea habari za miayusho hapa? Sikiliza nikwambie. Mimi nitakuja kuachia mishuzi hapa mafundi wenzio wote wanione mimi miayusho ujue. Nipatie kitanda changu niondoke nacho.
Kitanda bado vanish. Na hapa tumemtuma dogo aenda kufuata vanish mpaka arudi. Kwa hiyo yani unaweza kwenda jioni hapa kwa saa 10 njoo uje ufuate kitanda. Kitakuwa kipo tayari.
Mimi habari za kuniambia niende saa 10 nirudishe ujue unanichanganya ujue. Sasa umesema dogo kafuata vanish. Mimi nasubiria upige hiyo vanish niondoke na kitanda changu. Maana yake nasubiria kitanda changu mimi.
Sawa. Lakini si ungeenda mwanangu, saa 10 sasa hivi tu inafika unakuja.
Sasa kwa tatizo liko wapi? Wewe tengeneza hicho kitanda niende nacho. Mimi leo nimefuata kitanda hapa. Wewe unanilaza chini kila siku mshikaji wangu, ndo mpango gani? Wewe unataka mimi niwe na shaka kwamba wewe sio fundi kitanda, anakuita fundi makabati.
Afadhali umekuja ndugu yangu. Jamaa amekuja hapa anatudai kile kitanda chake na anaweka zogo sana. Alafu nimekuagiza vanish, mbona umekuja mikono mitupu?
Pata dharura mara moja. Vipi, upigie simu yako haipatikani.
Simu ilikuwa imezima chaji.
Nimepita pale nyumbani nimekuta mlango umefungwa, afu Muna amekuja na wenzake, anaumwa. Na anatakiwa apelekwe hospitali.
Sasa si ungekuja naye?
Nikuja naye vipi kwenye malanda huku na unajua kabisa mimi nimekuja, yani wewe ungetakiwa kuniona mimi hapo ushangae. Kwa sababu unajua kabisa mimi mwana simu nitakuwa niende. Mimi nilikuwa nitoke nikuja kukupa tu information ya mtoto. Fanya namna uende basi.
Si umesikia mwanangu? Mimi itabidi niende nyumbani mara moja.
Oya, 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 unataka kunipanga eh? Na kuona na fundi mwenzako mnanitengeneza tengeneza au sio bwana? Eh bwana, hapa mzee utoki kwenda kokote bila kitanda changu. Mama yangu nakwambia uendi kokote bila kitanda.
Naomba nistamilie basi kidogo. Naenda tu nyumbani mara moja na namshirikia mtoto narudi. Si huko mpaka jioni tuko pamoja hapa.
Da, sawa, fresh. Nipatie pesa yangu mimi nipeleke kwa fundi mwingine.
Basi twende wote hapo nyumbani mara moja.
Mimi siwezi kwenda huko nyumbani kwako. Kama umeshindwa kunipatia kitanda, nipatie pesa, usitake nikuonyeshe uso wangu mwingine.
Yaani mwanangu unashindwa kuwa na huruma, umekaa kama huna watoto mshikaji wangu kweli.
Watoto nini? Watoto nini sasa? Wewe mwenye watoto mbona mkeo anashindwa kukuangalizia familia yako afu mimi ukanifanyia kazi yangu hapa? Nitakuja nikutie mbitu hapo. Ah, nikie pesa yangu nipeleke kwa fundi mwingine.
Dada. Dada. Vipi dada yangu?
Safi, karibu.
Mbona umekimbia ndani?
Hapana, niliingia tu mara moja.
Asante, mtu wa mtandio.
Mbona hauelewi? Kwani mimi nishakuja kwako kufuatilia unaishije na wake zako? Hebu sema kilichokuleta.
Inaonekana sasa ameshakupiga tena alafu unamfichia maovu yake, si ndio?
Hebu sema kilichokuleta.
Sawa. Jana kidogo nilitofautiana na mke wangu na ameondoka nyumbani. Na ameniachia mtoto. Na unajua yule ni mtoto wa kike, mimi siwezi kukaa naye chumba kimoja. Nilikuwa nahitaji nimlete hapa dadangu ili uweze kuishi naye. Na nitaleta huduma zote kuhusiana na mwanangu pamoja na wewe dadangu. Kwa kipindi hichi ambacho nipo katika haya mazingira. Nakuomba unisaidie dadangu ili aweze kuja kukaa hapa kwako.
Mdogo wangu, unaona hizi alama hizi? Unaona hizi alama? Navumilia vipigo vyote hivi ni kwa sababu ya hawa watoto wawili ambao si wa huyu baba. Hebu niambie, uniongezee na wewe wa kwako. Si utakuta siku mimi nimenyongwa humu ndani nimekufa.
Nisamehe sana dadangu. Sikujua kama unapitia maumivu kiasi hicho. Naomba unisamehe. Nitajua jinsi gani ya kuweza kuishi na mwanangu. Lakini huruma yangu ndio inanifanya siku zote nikuhurumie wewe dada yangu. Ni upendo tu ambao niko nao mbele yangu juu yako.
Yaani mdogo wangu, unavyoumia mi dada yako kufanyiwa hivi, kupigwa, kunyanyaswa, lakini hivyo hivyo unaenda unafanya kwa wanawake wengine. Unajua na wewe huyo mke wako na yeye ana ndugu zake pia wanaumia hivyo hivyo kama unavyoumia wewe. Unalijua hilo? Badilika mdogo wangu.
Sawa dadangu. Pole sana kwa unayopitia.
Komanya.
Karibu kiti. Dada, hebu mpe juisi.
Karibu. Asante.
Karibu juisi.
Nitakunywa. Nitakunywa.
Sikia. Hii juisi inakusaidia kwa sababu hali uliyotoka nayo huko nje, ukija afu tuzungumze nayo hiyo hali hatutopata kuelewana. Sawa? Naomba unywe juisi.
Nitakunywa. Nitakunywa.
Sawa, nakusikiliza.
Komanya. Mimi ni mjamzito, Komanya.